Na mchana wa leo kichwa cha ujumbe kinasema kabiliana na changamoto za maisha kwa mtazamo mzuri. Hesabu 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu, lakini pia baadaye tutaruka tutasoma mstari wa 25 hadi 33. Changamoto ni sehemu ya maisha. Hakuna mtu anayeishi ambaye ana changamoto. Uwe umeokoka hujaokoka, uwe umesoma haujasoma, uwe umeoa uwe hujaoa, uwe umeolewa uwe hujaolewa, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na pesa usiwe na pesa. Tofauti kwa mtu aliyeokoka na kwa mtu aliyekomaa, anapokutana changamoto anakabiliana nazo upande chanya wa kujenga, sio wa kubomoa, alafu mwisho wote atashinda. Changamoto za maisha ni nini? Tunasema ni chochote kile kinachojaribu kusimama kinyume na malengo yako. Pia ni aina ya vikwazo, is a type of obstacle. Ni aina ya vikwazo fulani tu, hujavipanga, hujavikusudia, hujaviomba, hujaviwaza, vinatokea. Ni chochote ambacho kinasababisha uwaze, aidha ni afya, aidha ni ndoa, aidha ni uchumi. Kinachokupa wewe kuwaza tayari ni changamoto za maisha. Semeni amina. Zipo changamoto za aina mbalimbali. Changamoto ya kwanza tunasema ni changamoto za kazini, changamoto za ajira, changamoto za kazi, changamoto za kazi. Wengine changamoto yao ni kupata ajira, lakini wengine changamoto yao akishapata kazi, kazi inakuwa ni changamoto, aidha umbali wa kazi au wafanyakazi unaofanya nao kazi au mabosi wako au aina ya kazi unayofanya inaweza ikawa ni changamoto. Jamani, sawa si sawa? Lakini kwa sababu tumeokoka, lazima tukabiliane na changamoto za kazi kwa mtazamo sahihi au mtazamo chanya. Semeni amina wapendwa. Jambo la pili, changamoto za ndoa, marriage challenges, changamoto za ndoa. Leo hakuna kitu kinaliza na kutesa watu wengi waliookoka na ambao hawajaokoka kama swala la ndoa. Changamoto. Halo, punga mkono kama unanielewa. Unajua, sikiliza nikwambie, usipokabiliana na changamoto yako kwa mtazamo sahihi, utapata njia mbadala ambayo sio sahihi. Kila jaribu, subiri jaribu, kama ni la Mungu lina mlango wa kutokea. Kama ni la shetani, kwa Yesu litatoka. Kama ni la kwako mwenyewe, omba neema, omba msamaha, omba toba. Neema ya Bwana itakusaidia ndani ya jaribu lako. Changamoto nyingine, changamoto ya uchumi, economic. Changamoto ya uchumi, na hiyo imekuwa ni changamoto ya wengi, imekuwa ni jaribu la wengi, imekuwa ni vikwazo vya wengi, changamoto ya uchumi. Na usipokuwa makini wewe uliokoka, ukaiendekeza changamoto ya uchumi, unatoka kwenye imani. Rushwa ziko nje nje, kujiuza nje nje, unaweza ukajionga wewe mwenyewe sababu ya uchumi. Haleluya wapendwa. Unapoitwa mwanafunzi, changamoto zipo utakazokabiliana nazo. Unaweza ukakutana changamoto ya kukosa ada, unaweza kukuta changamoto ya kukosa mahitaji sahihi kwa wakati sahihi, unaweza ukapita changamoto.
Amesema Hesabu 13 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu alimwambia Musa achague watu 12 waende kupeleleza mji. Yeye Musa kama Musa, kwake ilikuwa ni ngumu, lakini ilibidi atii kile alichoambiwa na Mungu. Jamani, sawa? Mungu akisema usiibe, usiibe hata kama ni vigumu. Usizini, usiseme uongo, usifanye na vile. Wewe hata kama ni vigumu, wewe liamini neno lake. Halo, halo. Ingawa mazingira yako waziwazi ya rushwa, mazingira ya uzinzi waziwazi, ya uasherati waziwazi, wewe usikataa, sababu neno limesema. Alafu Mungu atakuwezesha, alafu baadaye utakuwa mshindi. Mungu alipomwambia Musa awatume wapelelezi, Mungu alikuwa anajua watu ambao Musa atakutana nao kule ni watu wa aina gani. Kwanza walikuwa ni warefu, walikuwa ni Wanefili, hapo walikuwa ni Waiti, ni Wagirgashi, yalikuwa ni majamaa marefu sana. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Musa, alijua aina ya watu, alijua aina ya mji na alijua aina ya ardhi iko ya namna gani. Mungu anapotuokoa anajua kila aina ya majaribu ambayo utakutana nayo, hata kama hujakutana nayo Bwana anayajua. Ndio maana neema yake yatosha. Kama Mungu angekuwa hatupi neema, hakuna hata mmoja ambaye angeishi duniani, hayupo. Semeni amina. Ndio maana kuna wimbo unasema, majaribu yanachoma kama moto, vumilia. Yaani maana Mungu akikuachilia ndani ya jaribu, kwani unachelewa kuolewa? Kwani unachelewa kuoa? Kwani unachelewa kupata mtoto? Kwani unachelewa kupata kazi? Bwana akiliruhusu, anayo neema kwa ajili yako, hata baadaye ukishinda upo ushuhuda. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linatutia moyo. Ujapopita, anachosema katikati ya miali ya moto haitakugharikisha. Haleluya wapendwa. Ukisoma kitabu cha Danieli kuna habari za kina Meshach, Shadrach na Abednego. Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuru la simba. Huo ni ushahidi, kwenye tanuru la moto kabisa. Tena moto ulichochewa mara saba kuliko kawaida yake. Tena wakasema sheria ya Wamedi na Wajemi haiwezi kutanguka hata doti moja au nukta moja. Biblia inasema hivi, wakawafunga mikono na miguu. Jamaa wameghadhibika, jamaa wana hasira, lazima tuangamize Wayahudi hao. Unajua Mungu huyu, mtazame mwenzako, mwambie huyu Mungu hana kanuni inayofanana. Nyie wataalamu wa mahesabu, nyie mna kanuni. Mna nini jamani? Lakini Mungu hana kanuni. Mungu hana nini? Unajua Mungu angeamua, niwaambie kitu kimoja, angeweza kuagiza upepo moto ukazima, lakini Mungu hakufanya vile. Kwani si kweli? Mungu angeweza kushusha mvua kama ya jana na juzi, moto uzimike. Mungu hakufanya vile. Mungu angeweza kuwapiga upofu wale wote wakina Dario na warushaji, lakini Mungu hakufanya vile. Mungu alichokifanya ili athibitike yeye ni Mungu, akasubiri Daniel, akasubiri Meshach, Shadrach na Abednego, wakafungwa miguu na mikono kwa kamba. Bwana alichokifanya, wale warushaji wakati wanawarusha, Yesu kwamba moto ulikuwa ni mkali, miali ya moto ikawateketeza kwanza hawa. Semeni amina wapendwa. Hapo Mungu alichokifanya cha ajabu, baada ya kuona Meshach, Shadrach na Abednego wamestahimili, hawajatafuta njia mbadala, wamekabiliana na jaribio lao. Unajua walisema hivi, hata Mungu asipotuokoa na moto huu. Haleluya, semeni amina. Natamani nipate wadada, tamani nipate vijana ambao watasema hata nisipoolewa, Sife, lakini kwa sababu ya Jehova sitamwacha Yesu. Akasema Meshaki, Shadraka na Abednego kwamba hata usipotuokoa kwa moto huu, kwa moto. Yaani unajua hiyo ni kauli ya imani kwamba nifelishwe, nisifelishwe, niibiwe jina langu, sibiwe jina langu, nikose kazi, nisikose kazi, lakini kwa sababu ya Jehova nitasimama pamoja naye. Haya ya baada ya kurushwa mle, hey, ndio Mungu anajidhihirisha tena. Sasa hivi wakamwona mtu wa nne, wakamwona mtu wa nini? Swali linakuja, kwa nini Mungu alisubiri mpaka atupwe mle? Alikuwa anataka ajidhihirishe mwenyewe. Haleluya jamani. Tena Biblia inasema wakawaona wanatembea wakiwa wanne. Haleluya! Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hebu mtu wa Mungu, usiogope jaribu, usiogope jaribu. Yupo Jehova. Bwana akiliachia, lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini. Haleluya. Mawimbi yapo, lakini Bwana hatuachi katika jina la Yesu. Mawimbi yapo, lakini Bwana hatuachi katika jina la Yesu. Mpe makofi na vigelegele Jehova. Ewe mwanamke, ewe mwanaume. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili. Jambo la pili nasema hivi, usiruhusu majaribu kuizimisha imani yako. Dada wa kaka, wa mama, wa baba, usimwache Yesu kwa sababu ya majaribu. Haleluya. Hesabu 13:25 hadi 29. Tunasema hivi, ukisoma haya maandiko yanasema hivi, ule mji wa Kanaani ulikuwa ni mji wa maziwa na asali, ulikuwa na mema ya Mungu. Na Mungu kweli anapotuokoa sisi anatuonyesha mema yake, upendo wake, uweza wake, tumaini lake. Lakini mara nyingi ndani ya safari yapo majaribu, vipo vikwazo, zipo changamoto, vipo vitisho. Halo. Amina. Katika safari yoyote, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11, sura ya 12, Mungu anamwita Ibrahimu. Anamwambia kupitia Sarai mkeo nitakupa mwana. Lakini kwa sio jambo jepesi. Ilichukua miaka karibu 25. Ibrahimu alikuwa anaanza safari ana miaka 70, 75. Ibrahimu alitaabika, Ibrahimu alisubiri, alikata tamaa, alivunjika moyo, alijaribiwa, alichanganywa mawazo mpaka akaanza kumwambia Mungu, wewe tazama uzee wangu umefika sasa. Nani atarithi mali zangu? Nani atarithi mali zangu? Ni Eliezeri mtumishi wangu. Lakini Bwana asiyekawia, Bwana asiyechoka. Ibrahimu alipofika miaka 99, Bwana alimpa mwana. Piga Yesu makofi na vigelegele. Lakini sio vyepesi. Tukamalize. Jambo la tatu tunasema hivi, usiwe mwepesi kukata tamaa. Unaweza kukata tamaa leo, kesho ndio siku ya muujiza wako. Haleluya wapendwa. Usikate tamaa haraka. Pambana. Pambana. Wanandoa pambana. Wanawake msikate tamaa kwenye ndoa. Wamama msikate tamaa na wababa, pambana baki eleweke. Unaweza ukabeba begi leo, mume wako ndo anabadilika kesho, alafu umeshaondoka kesho. Umeondoka jana, mwenzako anabadilika. Halo. Jambo la mwisho, jione mwenyewe kama Mungu anavyokuona. Jione mwenyewe kama Mungu anavyokuona. Mithali 23 mstari wa 7. Anasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Mithali 23. Juu, ngoja niwaambie, nirudi kidogo hapa juu. Sasa hivi tuna kizazi cha ovyo kinataka mafanikio ya haraka. Kinataka mafanikio ya nini? Yaani mtu anataka leo azaliwe leo, asome leo, apate kazi leo, aajiriwe kazi leo, aendeshe gari leo, awe na nyumba leo. Maisha usiendee haraka. Na mtu uliokoka lazima ujifunze ustahimilivu. Semeni amina. Semeni amina. Gari utapata sawa, nyumba utapata sawa, kiwanja utapata, lakini hatua kwa rizika. Usione watu wanamiliki magari, wamevumilia, wametukanwa, lakini bado yupo Mungu. Wengine ndoa imekuwa na migogoro mpaka watamani kujiua, usijiue. Wengine wamekata tamaa mpaka watamani maisha yamekuwa magumu.
Sema, ee Mungu Baba, mimi ni